Neko waziri wa utalii Rebecca Miano amewahakikishia watalii wanaozuru humu nchini usalama wao siku moja tu baada ya Marekani kutoa onyo la kiusalama kwenye maeneo kadhaa humu nchini. Miano akizungumza jijini Mombasa amesema serikali imeweka mikakati ya kuimarisha usalama kwa watalii wote wanaozuru taifa hili. Ameongeza kwamba serikali inalenga kuongeza idadi ya watalii hadi milioni 3. Jumanne Marekani iliwaonya raia wake dhidi ya kuyazuru maeneo ya pwani, mashariki na kaskazini ya nchi kutokana na uwezekano wa kushambuliwa.
We are here to receive the MV Viking, which is a true testament that cruise tourism is taking shape and Mombasa is becoming the preferred destination for cruise tourism. We want to welcome everyone to Kenya because it is a very good destination. And for Mombasa, Mombasa is our tourism jewel. The coastal region contributes to almost 50% of all tourism in this country, and we are here to support. The other thing I want to assure everyone is that in terms of security, we have a lot of improvement, and our county commissioner is here. We want to assure our visitors that they can walk freely, that they can feel secure, and we have enough measures that have been put in place to ensure that they have security.
Katika masuala ya afya, mtazamaji, ni